Oh, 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 oh. Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita. Alipotazama watu akajua siri zao. Macho.
Wewe hujui kusalimia? Mbona umevimbiana tu? Au tumechangia mume? Sinaongea na wewe.
Bibi, siwezi kumheshimu mtu asiweza kuniheshimu. Ba mdogo, nimekuja hapa kwa ajili yako. Naomba uache hayo mambo unayoyafanya. Umenielewa?
Wema, hiyo adabu gani? Yaani babako alivyokuwa mpumbavu mpumbavu, na wewe mtoto unataka kufuata upumbavu wa babako, si ndio? Wewe hujui babako mdogo? Mtoto mbona unadharau kubwa sana wewe? Yaani unashindwa kumheshimu babako mdogo, unamwongelea upumbavu, hauna miguu wala kichwa, si ndio? Ndio alivyokufundisha babako.
Nyota mbaya juu ya
Huyu mtoto kawa nani? Eti kile ninachokipanga yeye anakijua. Anakijuaje yani? Na kwa nini akijue? Eh? Eti huyu mtoto ameshaanza kunichanganya akili yangu.
Nyota mbaya siyo yangu peke yangu, walinitega kwenye njia ya mawe na
Dambwa akashindwa kukufundisha wewe mtoto. Leo nataka nimuone huyu Dambwa. Eh? Mtoto kanamlea vibaya sana. Wewe Dambwa eh.
Mama, yaani njia nzima unasikiza wewe mikelele yako mamangu. Kwa shida iko wapi? Shida ni nini mamangu? Eh?
Ni kweli mama, umemshika mjukuu wako mkuku mkuku paka hapa na makelele. Kwani kuna nini?
Ema amenitukana.
Amekutukana?
Amekutukana?
Mnashangaa nini? Wakati ndo malezi yenu mliomlea huyu mtoto wenu. Atukane wakubwa. Leo kanitukana mimi, kesho akaenda kumtukana mtu mwingine. Angalia sana huyu mtoto huyu. Na kuonea huruma.
Yaani mtu chukua yuko mtoto bibi yako, hebu ndani babu wewe. Da. Mama, naomba unisamehe kama baba mtu. Kwa maana ni mtoto mdogo, ajua litendalo. Na imani hatarudia tena. Naomba nisamehe mimi.
Dambwa mwanangu. Imwana ayo unoengali mwana mdodogi. Dielo kanili gani bibi yake. No siku yakali gamunu yungi. Ukupata chalo. Endelea ani kule.
Lakini nyota ile haikuwa ya amani.
Sawa mama, nikulika. Sawa.
Kila aliporudi nyumbani kulikuwa na heka heka, mlangoni pana ukimya.
Mume wangu, hivi unaliamini hili? Eh? Hivi Ema anaweza akamtukana bibi yake? Kwa jinsi anavyomheshimu bibi yake Ema, leo aenda akamtukane? Hapana, mimi siliamini mume wangu.
Pia unisikilize. Umeanza kumtetea mtoto wako. Na huyu mama ni mtu mzima, hawezi kudanganya. Yaani umeacha kumlea mtoto wako vizuri, unamwacha anazoazoa mtaani huko, anaenda kujifunza matusi huko. Anatoka makubwa kama hivi. Wewe, hebu ndani pumbavu, ndani pumbavu wewe. Twende ndani bwana wewe.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa. Kwa ploti wanafukuza kivuli changu.
Wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu?
Haupaswi kujua kuwa mimi ni nani. Unachotakiwa kutambua ni kwamba huu mchezo ndo kwanza unaanza.
Hapana. Hapana. Sijamkosea mtu. Sijawahi kumkosea mtu hata siku moja. Basi kama mimi nilishawahi kukosea, naomba utoe maksi nikuone.
Subiri muda wako utafika, utanifahamu. Sasa nikukumbuka. Unataka kunifahamu? Ina maana hizi mboni za macho yangu zikumbuki?
Sikufahamu.
Unifahamu, si ndio?
Sikufahamu.
Sikiliza. Nitakufahamisha kuwa mimi ni nani. Na utakumbuka kwa nini nakufuatilia.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Hii ni ishara mbaya kwangu. Inavyoonekana kuna watu wananifuatilia. Na kwa nini wanifuatilie bila sababu? Inabidi nichukue tahadhari mapema.
Nyota mbaya juu ya paa.
Nakuja. Dr. Kisanga nimemkuta.
Dada, ongeza hata na salamu.
Salamu itakusaidia nini wewe mtoto mdogo? Wewe niambie Dr. Kisanga nimemkuta?
Sasa umekuta huko nyuma.
Karibu Nurse Paula.
Sina shida na karibu yako Dr. Kisanga. Kama kweli unanihitaji, basi ungekuja macho macho tuonane. Sio unanijia na mavazi kama yale ya kipuuzi. Alafu kama ulikuwa hujui, mimi nishakufahamu kama wewe ndio ulionitinga pale.
Nurse Paula, sijakuelewa nini unamaanisha.
Oh, unielewi? Kaa mbali na maisha yangu. Na kama utaendelea, kitu nitakachokufanya Dr. Kisanga.
Hivi kati ya mimi na wewe ni nani kaanzisha michezo? Na kingine, wewe ndio umeniharibia maisha yangu mimi wewe. Iweje leo hii unakuja kubadilisha kwamba mimi nakufuatilia wewe? Sikiza kwambia Nurse Paula. Katika vitu ulivyonifanyia nimejikaza tu kwa sababu mimi ni mwanaume. Lakini la sivyo ningekuwa na roho ya hivi, sasa hivi tungeongea mengine. Nilikuwa sitamani hata nikuone. Leo umefika hadi nyumbani kwangu, unaendelea kuongea mambo yako ya kipumbavu ambayo sielewi. Nakwambia ondoka kabla sijapandisha hasira zangu.
Sijui umenielewa Miss Paula? Naomba utoke. Toka nyumbani kwangu, sikuhitaji.
Mama, hii sasa imefika mwisho. Naona kabisa mama, hizi ni dalili mbaya. Mama, Zua kunikataa mimi. Na kibaya zaidi, amemkana mpaka dada yake. Amesema hatujui. Tena kitu cha kushangaza mama, Zua amesema sisi tuna sura za mauaji. Hawezi kukaa na sisi, tutakuja kumuua. Tena ilikuwa chupu chupu atukimbia. Mama, sehemu hiyo unaionaje?
Hapo palipofikia mwanangu sasa, kweli huu ni mtihani, tena mtihani mkubwa. Ila mwanangu, mimi nina wazo.
Una wazo gani mama?
Wazo langu mimi, tumuite mtaalamu aje ampe poza huyu mtoto. Wewe usione masiara kufa alafu mtu anafufuka. Usichukulie wepesi wepesi.
Mama, sasa kama jambo la mtaalamu lipo na lilikuwa linawezekana, kwa nini tumekaa mpaka leo?
Hili jambo nimeliona mimi kulifanya peke yangu, nikaliona ngumu. Ikabidi nimemuita mamako mkubwa, nimemshirikisha hili jambo ili tumuite mtaalamu ampe poza mtoto. Lakini alichonijibu mamako mkubwa, mwanangu, yani hataki hata kusikia wala kuona.
Mama, hiyo ndio shida yako mama yangu. Yaani si upoje mama? Yaani jambo lolote likija huwezi kulifanya mpaka ukamwambia dada yako. Alafu utaendelea kupangiwa na dada yako mpaka lini mama yangu? Kwa nini usiwe na maamuzi mwenyewe? Mama, naomba nisikilize. Wewe una familia yako na dada yako ana familia yake. Kwani mambo mangapi ambayo yeye anafanya ni familia yake anakushirikishaga wewe? Ah.
Mwanangu, safari hii taka hasitake, lazima mtaalamu afike.
Sasa haya ndio maamuzi mama. Tufanye jambo mamangu. Mimi nishakaa muda mrefu sana kijijini mama. Nimechoka. Yaani mpaka nafikiria sasa. Vipi kuhusu kazi yangu? Nitaishije nikirudi mjini mimi mama?
Hata mimi nina wasiwasi, ila litaisha tu.
Yaani kila siku tunahangaika na wewe. Mimi nataka nikujue. Huyo nimjue mtu wako anaokupa jeuri, mpumbavu. Leo nakupeleka shamba ukalime, ukirudi nyumbani huko hoi. Yaani kesho asubuhi ukiamka ushindwe hata kula, ugali wote uone wa uchungu. He! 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 He!
Mgongo unauma. Ani adhabu hii. Si bora tu baba angenichapa fimbo. Subiri nivumilie. Huenda kesho baba atanifungia kitanda changu. Lakini naumia.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Wema.
Abe mama.
Yaani muda wote huo bado unajisuguaga tu hiyo miguu. Ina uchafu gani huo miguu wewe unashindwa kujisugua?
Jamani mama, si hivi ndo nasugua?
Hebu angalia kwanza miguu yako jinsi ilivyo. Huu ndo tayari umeshausugua huu. Angalia huku kote maji hayajafika vizuri. Nitakuogesha mpaka lini mwanangu? Eh?
Hamna mama. Si ndo hivyo navyosugua.
Hebu kaa vizuri. Leta mguu huo. Muda wote wewe unakaa tu.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Huu ndio unashindwa kujiogesha mwenyewe jamani na kujisugua. Muda wote huo. Wewe hebu leta huo mwingine.
Kwa ploti wanafukuza kivuli cha
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo bibi.
Shikamoo bibi. Yaani wazazi wako wamekufundisha kututukana sisi, umeona haitoshi, wanakufundisha hadi na uchawi sasa ndani yake. Mimi nilifikiri mamako anaonekana sura yake taratibu, kumbe ndo mtu mbaya sana, uwanga moja kwa moja. Yaani mwanangu najuta kwa nini alikuoa wewe. Nyumba ya wachawi kabisa hii hapa, inakaa michawi. Yaani kila ukija michawi tupu, unanuka hadi uchawi tupu. Wewe mama wewe.
Mama, hakuna siku wanivunjia heshima kama hivi leo. Haya, mimi na uchawi wapi na wapi? Eh? Mamangu, sitaki nikuvunjie heshima. Juzi tu hapa umekuja na mwanangu umemshika mkono unamvuta mkiki mkiki. Eh? Nakuuliza mwanangu amefanya nini unaniambia kwamba amekutukana. Leo hii umekuja na hili la uchawi. Mamangu tafadhali, sipendi. Sipendi unifuatilie katika maisha yangu. Eh? Na wewe yote ndio unasababisha ndani humu tunashindwa kuelewana na mwanao. Na katika uchawi unaozungumzia wewe, mimi na sasa ndio uchawi unao. Tena unajua vizuri tu mama. Ila unashindwa kuongea ukweli. Unanizunguka tu mimi katika familia yangu hii. Tena unajua vizuri tu wewe.
Yesu wangu. Yaani mtoto wewe, nimevumilia sasa nimechoka. Yaani mimi ndio mchawi.
Ndio.
Wewe mpumbavu mkubwa wewe, shenzi type wewe. Yaani mwanangu mimi kapata hasara. Yaani wewe unanitusi mimi mchawi. Wakati wewe ndio mchawi mkubwa, mpumbavu wewe, uwanga uache. Na ili swala siwezi kulinyamazia kimya. Lazima nimfikishie Dambwa. Yaani kila siku tunahangaika na wewe. Mimi nataka nikujue. Huyo nimjue mtu wako anaokupa jeuri, mpumbavu. Leo nakupeleka shamba ukalime, ukirudi nyumbani huko hoi. Yaani kesho asubuhi ukiamka ushindwe hata kula, ugali wote uone wa uchungu.